Wa J5 TV Online, hivi ndivyo mechi imemalizika kati ya TP Mazembe dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mechi imemalizika kwa TP Mazembe kushinda goli 1-0. Sasa hebu tuweze kupata maneno ya mashabiki namna ambavyo wamepokea ushindi huu. Kaka, mambo?
Niambie.
Fresh na kwaje?
Kama kawa.
Bwana, kwanza niwape hongera kwa kuipamba hii Simba Day.
Safi sana, tunashukuru.
Labda pengine kwa upande wenu matokeo mmeyapokeaje kabla ulivyoangalia mechi ya leo?
Matokeo ni mazuri kwa sababu hii ni mechi kubwa ya kirafiki ambayo unacheza na mkubwa mwenzio ili kuweza kufahamu kwamba uko katika kiwango gani, usajili wako uko vipi na ujiandae uongeze nini ambacho hakuna una.
Swala zima la kiwango cha timu ya Simba kwa muda mrefu imekuwa kwenye maandalizi ya awali katika kupambana kwenye msimu ujao. Kwa kiwango cha leo alichokionyesha, unadhani kuna matumaini ya kutetea taji?
150%, sio 100.
Labda
150%.
kwa nini 100%?
Kwa sababu unaona timu ina perform. Timu ina perform, unajua imetoka kwenye training na unajua hii ni mechi kubwa ya kwanza ya msimu na unaona kabisa wachezaji kwenye pengine walifanya mazoezi magumu, kwa hiyo kwenye physique bado misuli haijaachia. Kwa hiyo so far, lakini pamoja na hayo bado wametupa kile kidogo ambacho wanacho na kila mtu ameona amefurahi, na ndio maana unaona mashabiki wote wako sawa, hawana ile maumivu ya kwamba Simba eti amefungwa goli moja. No. Aliyekufunga nani? Unajiuliza hapo.
Unadhani kuna pengo labda la kukosekana kwa Miquissone na Chama?
Hapana, silioni. Kwa sababu namuona Miquissone sehemu na namuona Chama sehemu. Kwa hiyo sijaona bado.
Kwa wachezaji ambao wamefanyika kwenye sajili hizi, sajili mpya, wachezaji hawa viwango vyao ulivyoviona vinaweza vikaendana na thamani ambayo wamenunuliwa na wanaweza kaziba pengo la Miquissone na
Yes. Ukimwangalia mtu kama Banda, dakika chache alizocheza unaona footwork yake, unaona kabisa ni ya mtu ambaye anajua anachokifanya. Ni Nyoni umemwona dakika mbili za mwisho alimeingia, footwork yake umeona. Yaani unaona mtu kwamba ana kitu fulani ila amekosa nafasi ya kukionesha. Umeona? Ana kitu kile amekosa. Unaona footwork yake, unaona movement zake, unajua kabisa huyu ni mchezaji. Muda tu ndio utaongea.
Labda unadhani kitu gani ambacho umeona kina mapungufu zaidi ili kiweze kufanyiwa marekebisho?
Bado kwenye striking nafikiri bado wachezaji nafikiri washambuliaji wanahangaika sana mbele. Hakuna target man ambaye anaweza akasubiri lose au akasimama kuwapa shida mabeki, kuwazuia center backs zisisogee. Kwa hiyo ni vitu fulani vidogo vidogo tunafikiri mwalimu, jopo la walimu litaona cha kufanya.
Majirani zenu wamefungwa.
Ndio hivyo, ndio sasa kumbe ulitegemea nini? Tena washukuru angepigwa stuli.
Kwa nini?
Ingekuwa balaa. Kwa nini? Kwani hujui kwa nini?
Wamesajili na wanajidai kwamba wanataka
Wamesajili timu ya muziki ile. Hoi.
Bwana, asante.
Asante bwana.